Hilo la alizeti kwa miezi 4. Kwa hata angekuwa ametoa na gharama zile za uzalishaji na nini hazizidi milioni 2. Ukiwa na faida ya milioni 4 kwenye zao moja, tuna wao wanalima tena na mihogo kama mlivyoiona. Angalia mihogo mizuri kabisa ambayo imepandwa tu Januari mwaka huu. Huu leo ni mwezi wa 6. Kwa maana yake Disemba atakuwa na mamilioni mengine ya shilingi. Ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, napenda kusema huo msemo ili kuwatia hasira wananchi wa Kigoma. Yaani siwatii moyo kwa sababu huwezi kumpa mtu moyo wa pili. Mungu ametuumba wote tuna moyo mmoja, ukipewa pili huna pa kuweka. Kwa hiyo ninawatia hasira ya maendeleo kupitia kilimo. Twendeni shambani tulime. Mungu ameibariki sana Kigoma. Kigoma ina ardhi ambayo inakubali kila kitu, ndugu zangu. Ukipanda mihogo ndio hii, ukipanda alizeti, ukipanda michikichi, ukipanda kila aina ya zao. Kwa nini tufe na umaskini? Kwa nini tuwe maskini? Kwa nini tuendelee kukaa kwenye nyumba za nyasi? Hebu niwaombe wana Kigoma wote kupitia shamba hili darasa lililoko hapa chini ya uongozi wa Enabel, ambao kwa kiwango kikubwa wamehangaika kuhakikisha wananchi hao wanatafuta namna wanapata mbegu na hata elimu ya namna ya kuenenda juu ya utunzaji wa mashamba yao. Niwashukuru sana watu wa Enabel. Kwa watu wa Kigoma, tutumie watu hao wanapokuwa kwenye maeneo yetu. Tutumie hizi fursa. Sasa hivi tumeambiwa kuna mbegu nzuri na ya kisasa ya alizeti inaitwa Haisan, ambayo ndio ile tumetoka kuiona pale, ambayo inazalisha mara mbili ya mbegu zile za zamani. Tutumie hizo mbegu, tutumie hizi teknolojia. Lakini hata michikichi tulioletewa sasa Kigoma ni michikichi ya kisasa ambayo ndani ya miaka 3 unaanza kuvuna mara mbili ya kile kiwango cha ile michikichi ya zamani. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio mlezi wa zao la michikichi. Ukiacha kwamba ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma, lakini ni mlezi wa kitaifa wa zao la michikichi ambayo kwa kiwango kikubwa kwa Tanzania inazalishwa wapi? Kigoma. Kwa sisi Kigoma tuna fursa kubwa ndugu zangu. Kigoma ni lango la biashara la nchi za maziwa makuu. Na hivi ambavyo Kongo imeingia East Africa, sisi ndio soko la nchi hizi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kulala, tutupe mablanketi yetu, tulime, tulishe nchi jirani, tulishe na nchi yetu, na sisi tubakiwe na akiba yetu, lakini na umaskini uondoke kwetu. Mimi hayo ndio nitakayopenda kusisitiza mchana wa leo. Lakini mama, nikupongeze sana. Hakika wanawake tunaweza. Hebu makofi tafadhali. Hey, najua nyuma ama pembeni ya kila mama aliyeendelea yuko baba, pembeni ya kila baba aliyeendelea yuko mama. Lakini kiukweli mwanamke akipewa fursa ya kufanya jambo, baba akabakia tu kumtia moyo, mama nenda unaweza, mama nenda unaweza, wanawake wanaweza kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika familia, lakini na katika nchi kwa ujumla. Tuna mfano mzuri wa Mama Samia hapo juu. Wanaume wachache sana, wengi wameanza kukiri, wameanza kumpa mama shikamoo. Shikamoo mama, Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Wachache tu wanabania bania ili wanafikiri sisi tutaringa. Hatutaringa jamani. Nyie tupeni tu kama mnaona ni kwa kweli tunawazidi, nyie kubalini tu yaishe.
Ni kweli.
Kubalini tu yaishe jamani. Mbona sisi tulikuwa tunawatia moyo huko mlikotoka jamani, miaka yote tangu 61 nyie mnaongoza nchi.
Ni kweli.
Hatujawahi kuwabania sifa zenu pale mlipostahili tuliwapatia. Kiukweli kupitia Mama Samia sisi wanawake huku chini tunapata nguvu sana. Angalia, sio kwenye uongozi tu, lakini mpaka kwenye masuala haya ya kilimo. Wanawake wanaanza kuleta mapinduzi makubwa katika familia. Watoto wa huyu mama hawatashindwa kwenda shule. Hawatahitaji hata mikopo ya chuo kikuu, kusema ule ukweli, kwa sababu mkopo nao ni utumwa fulani. Sijui kama unaelewa eh? Kuna watu mimi nashangaa wakikosa mkopo na wakati wana uwezo wa kusomesha watoto wanalalamika. Yule mtoto hata akienda kumaliza chuo, anaanza badala ya kuanza kuishi apange maisha yake vizuri, anaanza kurejesha mkopo ule. Lakini huyu mama hivi akilima hii mihogo yake akivuna, kule amevuna ana tu milioni 6 twake. Ada ya chuo kikuu kwa mwaka ni milioni sijui ni 3 au ni 1 sijui na nusu, sikumbuki.
Zinatofautiana.
Ana haja ya kukopa huyu. Ameshaondoa umaskini kwenye familia yake. Kama nyumba yake ilikuwa haina msauzi, saa hizi anapiga msauzi kabisa. Kwa kweli hongera sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi wote wa Simbo. Amezungumza mwenyekiti wenu wa halmashauri, mna fursa nyingi zinakuja kwenye kata yenu. Nendeni mkazichangamkie hizo fursa. Wakaribisheni wawekezaji. Mama amefungua mlango kwa ajili ya wawekezaji. Na kwetu tayari tuna mwekezaji anayewekeza zaidi ya bilioni 8 kwenye kata yenu.
Bado kuna wengine wanaoomba kuja. Hivi kweli Simbo ukifika tena bado mtu ana nyumba ya nyasi na tope na watoto hawajaenda shule na wengine wanakwashako. Hivi si tutakuona wewe ni wa ajabu? Fursa zote hizo jamani, na yule anakwenda kutengeneza ajira zaidi ya 100. Za ajira 500 za na ambazo sio za moja kwa moja, lakini 100 za moja kwa moja. Huyo ni mmoja, bado wanakuja na wengine na wengine. Tumiani hizo fursa. Limeni, mkipata fedha huko kwenye vibarua hivyo, njoo weka shambani. Huku unaingiza na huku unaingiza, huku kikwama, huku unakomboka. Kwa hiyo niwatie shime sana watu wa Simbo, lakini wananchi wa Kigoma kwa ujumla. Niseme tu jamani, lingine, mnaona hiki nimevaa hapa kinaitwaje?
Sensa 2022.
Sensa 2022. Kwa hiyo popote nitakapokuta wananchi, huu ndio wimbo wetu hadi Agosti 23. Twendeni tukawape elimu wananchi wa Kigoma. Ninajua kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi kazi yetu ni rahisi, lakini japo sio wengi ambao wana mitandao hiyo, basi twendeni tukawaeleze. Nilikuwa na kikao cha wajumbe wa sensa level ya kata kwa kule manispaa ya Kigoma Ujiji, ambako kwa halmashauri ya wilaya ya Kigoma nako nafikiri wiki ijayo tutafanya semina kama hiyo kwa ajili ya kupeleka elimu kule chini kwenye vitongoji vyetu. Kubwa tunahimizwa usiku wa kuamkia tarehe 22 wote tulale ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wote tuweze kuhesabiwa. Faida za sensa kila mtu anazifahamu ndugu zangu. Tukihesabiwa idadi yetu ikaeleweka, serikali itaweza kutupangia mipango endelevu kwa ajili ya kata yetu ya Simbo, lakini kwa ajili ya wilaya yetu ya Kigoma. Idadi yetu isipofahamika, ama tukaletewa chache ama tukaletewa vingi na wengine wakakosa, na huenda hivyo vingi huku wala havihitaji. Kwa ndio maana tu ya sensa. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane. Mimi kama mwenyekiti wa sensa wa wilaya ninaomba sana ndugu zangu tupeleke elimu juu ya umuhimu wa kuhesabiwa. Tutajua kupitia sensa madarasa mangapi tutahitaji, zahanati ngapi tutahitaji, vituo vingapi vya afya, madawati mangapi na vitu vya namna hiyo. Bila hivyo tutaletewa ama pungufu ama ziada. Kwa mimi niwashukuru sana. Kweli jana nilitoa maelekezo na leo narudia tena kwa sababu kuna vyombo vya habari hapa. Ofisi za watendaji wa mitaa na watendaji wa kata ni chafu kupita kiasi, zinafanana na store. Nimeelekeza hata huko Kigoma Ujiji nilikotoka leo, nilikuwa na kikao na hao watendaji. Nimetoa muda wa mwezi mmoja, ofisi zote zilizochakaa tumieni wadau wenu wa maendeleo. Ukikosa tumia mshahara wako, maana mimi hata ofisi yangu ya DC mmeiona imechoka, si ndio? Na mimi ninakwenda na katibu tawala wangu tukubaliana, tutatumia hata kama ni mshahara wetu, tupige ofisi yetu rangi ifanane na ofisi ya serikali, ifanane na ofisi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mtendaji wa kata, ninakuomba, niliona hili kupitia ofisi yako, ninashukuru uliacha ili niweze kuona na hatimaye nitoe maelekezo haya. Sasa nenda katekeleze, ondoeni yale mauchafu mnaobandika ukutani, nunueni notice board, bandikeni matangazo ya kiexpire, toa bandika lingine. Nisione matangazo kwenye ukuta uliopigwa rangi, na nenda mkapige rangi ofisi zenu. Tofautisheni ofisi za serikali mahali picha ya rais inaning'inizwa ukutani na store za kuhifadhia magunia. Lazima kuwe na tofauti. Kwa hayo ni maelekezo kwa wilaya nzima. Na mahali popote kusiko na ambako kuna ofisi ya serikali nani mkurugenzi na hakuna picha ya rais, nilielekeza jana kila ofisi ya serikali iwe na picha ya rais.